Amekalia mama mmoja. Tunataka wamama wapewe heshima. Kama mama amechaguliwa na raia, tupee mama nafasi afanye kazi yake. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo inaitwa jinsia ama inaitwa jinsia ile ya kutimiza kutosheleza wanaume na wamama jinsia.
Jinsia.
Mambo ya jinsia kwa parliament iko, lazima tukue na kutosheleza jinsia. Na huyu mama alisimama na independent, wanaume walisimama kule na UDA, wanaume wakasimama sijui na UPR, sijui wanaume wakasimama na ile ya Munya. Huyu mama akawaweka chini wote. Wananchi walikuwa na interest na huyu mama. Mimi nataka niambie Munya na Kiraitu Murungi ndio nataka gavana hii kaunti ya kaunti ya Meru. Nataka niambie Munya na hiyo kichwa yako kubwa, wachane na huyo mama afanye kazi yake. Mimi naongea na confidence. Mimi Munya siwezi muogopa. Kama naweza ongelesha Ruto, Munya ni nani? Hana kitu yoyote.
Okanga wuo.
Munya ni raia kama mimi. Nataka Munya awachane na huyo mama. Huyo mama amepewa nafasi mpaka 2027 ndio watu waende uchaguzi wachague. Lakini mambo ya kuimpeach huyo mama saa hii ako Senate.
Wadwa kwere. Oka paro pok awinjo kata mana.
Tunataka Senate itupilie mbali hiyo mswada. Hiyo ni upumbavu. Tuko na Wavinya Ndeti amechaguliwa hapa. Tuko na mama Anne Waiguru, tuko na mama wetu Gladys Wanga mchapakazi. Mbona hatujaona migogoro kwa hizi kaunti za wamama wamechaguliwa? Tumeona tu migogoro kule Meru. Tunataka Senate wabani hiyo kitu, atupilie mbali, mama aingie kwa ofisi afanye kazi yake. Sisi kama raia hatutaki wamama waimpichiwe, lazima tutimize. Kama mwanaume ni mbunge na mama ni gavana, makosa yake iko wapi? Na huyu mama pia alichukua mwanaume ndio gavana wake, deputy gavana wake. Ni nini wanachimba huyu mama? Watu Munya ameenda kwa huyu mama akaomba nini akanyimwa? Ama ni tenda ya kusafirisha takataka huko Meru, Munya akanyimwa. Ma MCA, kama mnataka huyu mama aende nyumbani, na mimi nataka ni advise Senate ambayo imekalia kikao ya huyo mama, kama mtaamua huyo mama aende nyumbani, ma MCA wote waende nyumbani, kwa sababu kama huyu mama ni mbaya na yeye ndiye amesimamia, yeye ndio president wa county, governor na kwanga president wa county. Kama president wa county mmeona ni mbaya, ma MCA wote nyumbani, wananchi warudi kwa election fresh. And Mr. Speaker, kuna kitu sisi raia hatujui, tunakuja tunadanganywa, ati mbunge anakuja anakuambia, oh, nimeng'ang'ana, nimeleta basari, nimeng'ang'ana, nimeleta maji, nimeng'ang'ana, nimeleta barabara. Hiyo sio kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge ni kutafutia vijana kazi. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa katiba. Katiba yetu inasema lazima ukae mahali kuna mazingira safi, lazima barabara ijengwe. Hii mambo ya Ruto anasema anafungua barabara, hiyo sio kazi ya Ruto. Kazi yako Ruto ni kuhakikisha industry zetu za Kenya zinafanya kazi na vijana wetu wako na kazi, sio kwenda kufungua barabara kilomita 10 alafu unachapisha unaweka kwa media, unaenda na social media zote ati unafungua kitambaa unafungua barabara. Wewe wakati uliingia kwa ofisi ulisema utafungua barabara. Kazi yako ni kuhakikisha zile makampuni zimefungwa, zimefunguliwa. Na mimi nataka ni advise Ruto kitu moja. Kama unataka mimi siku moja nikutambue kama president wa hii nchi, bado sijakutambua.
Kwani hauko kwa serikali?
Bwana nani, mimi niko upinzani, wacha niongee, utakuja kuongea. Mimi nasemanga hapa kila siku, mimi niko upinzani. Hata Kindiki venye alitoa mtoto, alitoa mtoto akijua niko upinzani. Na haezi nilazimisha niingie kwa government. Na for information, kwa saa hii lawyer wangu ni Kindiki na amesha confirm. DCI mkikuja lazima nitakuwa napigia Kindiki simu. Kama naruhusu nitoke nitatoka. Kama hata ruhusu siwezi toka. Kuanzia leo na ameconfirm. Tumeongea na yeye.
Na sibembelezi mtu.
So aendelea sasa.
So DCI mkae chonjo, mkijua mkikuja lazima Kindiki awaandikie barua. Kindiki ni lawyer. So DCI mkae mbali kidogo, mkikuja kwangu muendee barua pale kwa Kindiki. Nisome Kindiki ndiye ameandika na akaweka rubber stamp. Assign.
Tasoma.
Mimi hata kama sijui kusoma bibi atasoma. Mimi sijasoma na nimeoa msomi. Nimeoa mtoto wa form 4.
Eh.
Na
Ah, hiyo iko sawa Nuru.
But si uko form 1 wewe?
Niko form 1 na ng'ang'ana.
You are learned.
So Mr. Speaker,
Kwa hiyo form 1 uweke na form 4 ukuwe form 5, form 5. You are learned.
so nataka nimalizie Speaker nikisema pia mimi nitakuwa hiyo Nyanza. Ukifanya rally leo mimi nafanya, mahali umetoka ni mimi naingia. Hiyo sasa ndio upinzani mzuri. Na ninataka Ruto, mimi kama kiongozi wa upinzani, unitafutie gari, unipee security. Hiyo ni ofisi ya upinzani kuwe. Hiyo ni katiba ya Kenya, sio tafadhali na sikulazimishi. Ufanye hizo vitu haraka iwezekanavyo. Nataka sasa nitembee nikiongelesha wananchi. Katiba ya Kenya inasema lazima mpinzani umpee security na umpee gari.
Yes.
So Ruto, na kuomba ulete gari, si tafadhali. Nipee gari na ukuwe na fuel, mafuta ya kunitembeza mimi. Niongeleshe wananchi. Hii Jacaranda nimechoka kukaa hapa kila siku. Nataka wananchi wanione one on one. Kule Siaya, kule Kisii. Wakati umeenda kule Nyanza, mimi naenda Kisii mahali ulikuwa. So, Mr. Speaker, mimi nataka niambie tu viongozi Ruto na Raila Odinga, makampuni zimeanguka hapa Kenya. Wekeni pamoja mawazo. Venye ulisema Uhuru alikupigia simu na akasema nchi inachomeka, hata wewe kaa chini na Ruto uambie Ruto, niko na vijana wangu wale walikuwa wanaenda maandamano kule Jacaranda na Kenya mzima na wana kazi.
Wapewe muku. Yes.
Mambo ya PS Raila Odinga, tafadhali. Hii bunge ya Jacaranda iko na wasomi. PS haijapeanwa. Tunataka PS moja kwa hii bunge ya Jacaranda. Tunataka PS hapa kwa bunge. We hujasoma, unajua maana ya PS wewe? Can you spell PS?
PS ile ya game.
Can you spell? Spell, letter, spell.
Sitari asha spell.
Thank you, Mr. Speaker. Ruto, kazi yenu ni kuhakikisha vijana wako na kazi, si kuja kufungua barabara ya kilomita 10, ya kilomita 5 na mnasema ati tumelaunch, tumelaunch, tumelaunch.
Yes.
Tunataka Mr. William Samoei Ruto, uko na baba pamoja na Raila Odinga. Mimi kama kiongozi wa upinzani nataka Raila Odinga na William Samoei Ruto, wekeni pamoja mawazo yenu, muangalie zile kampuni zimeanguka hapa Kenya zitafufuliwa namna gani, vijana wapate kazi, wamama wapate kazi.
Yes.
Kama mjafanya hivyo, itakuwa ngumu kuongelesha raia. Mwisho, Mr. Speaker, nasikia Monday next week